Guys, how are you? I think you're fine. Okay, karibuni tena kwenye Sunday Book Review. Leo tunapata kuzungumzia kitabu cha ndugu yangu. This is my brother. My brother, yani my brother kabisa. Ni bro wangu. Yani nikisema bro, maana yake ni ndugu yangu kabisa. Sawa. Anaitwa ALOYCE J. ALOYCE. Yeye ni mshauri wa mambo ya ndoa, marriage mentorship. Ofisi zake mara nyingi zinapatikana mkoa wa Mwanza. Oh, Mwanza kule kanda ya Ziwa ile, kwa watu waliokuwa karibu Bukoba hapo, Mwanza, Mara, Shinyanga karibu. Kwa hiyo mnaweza kuwasiliana naye na nitatoa mawasiliano yake kwenye hii Sunday Book Review. Kwa hiyo amekuwa amefanya kazi nzuri sana na leo nakuleteni kitabu chake kinachoenda kwa jina la Ubinafsi katika Tendo la Ndoa. Kwa hiyo katika maisha yake ya kuwashauri watu kuhusiana na mambo ya mahusiano na ndoa kwa ujumla, na pamoja kuwa ni mwalimu anawafundisha watu katika kanisa ambalo anahudumia, na kuwashauri wale watu vijana ambao wanaingia kwenye ndoa pamoja na hata watu waliokuwa kwenye ndoa, akaona asiwe mchoyo sana wa fadhila. Baada ya kuendelea na kuwashauri hao watu waliokuwa kanisani kwake, akaamua kutoa hiki kitabu kizuri sana ambacho anakiuza kwa bei rahisi sana. Kwa hiyo sijajua kama kwenye bei yake bado ipo pale pale, lakini kwenye haya mawasiliano ukikihitaji uta contact naye na utakipata. Ni kitabu kizuri sana. Okay, kwa hiyo katika kitabu chetu kama kawaida leo tunaingia kwenye kitabu cha ndugu yangu Mr. ALOYCE, na sisi nyumbani tumezoea kumuita Louis. Kwa hiyo mimi nitatumia jina la Louis mara nyingi, msishangae sana. Kwa hiyo katika hiki kitabu ameelezea vitu vingi sana, lakini vitu ambavyo tutaenda kuanza kuangalia kabla ya yote ni vitu ambavyo vinapatikana katika sura ya kwanza. Kwa hiyo leo tunaangalia zile point 10 muhimu ambazo zinatakiwa katika kitabu hiki. Okay, point ya kwanza anazungumzia utajuaje kama mwenzi wako ni binafsi katika tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ni pointi muhimu sana ambayo anaizungumzia humu kwenye hiki kitabu. Anasema kuna mambo mengi ambayo yanachangia kwenye hii hali ya watu kuwa wabinafsi katika tendo la ndoa, na ubinafsi huu unaletwa na vitu vingi sana. Kimoja hapo ni mara nyingi ni wale watu ambao mpo kwenye mahusiano muda mrefu, mpo kwenye ndoa, lakini utakuta anakuwa hana hamu na wewe mpaka muda unaweza kukutana labda anakutumia SMS. Sema anakutumia SMS za mahaba na msisitizo, lakini akifika kwenye tendo la ndoa akimaliza haja yake tu hana tena muda na wewe. Kwa hiyo hili imekuwa tatizo kubwa sana. Kama tukiangalia katika jamii yetu saizi, shida kubwa imekuwa watu wanakuwa hawana hisia. Yaani mtu anakuwa hana hisia na mwingine. Maana yake hisia zake either zipo katika kazi zake au zipo katika vitu vingine tofauti na mahusiano ya yule mtu ambaye alikuwa naye. Hapa inazungumziwa kwa pande zote mbili. Sawa, kama mume au mke, yote ipo. Na sehemu ya pili anasema ni kwamba hii kwenye pointi hiyo hiyo ya pili ambayo inazungumzia utajuaje kama huyu mtu yeye ni binafsi, anasema kwa wanaume hutumia sana kwa katika maandalizi yale tendo la ndoa hutumia sana kidole. Kwa hiyo anashika kwanza kama je nani maji maji hapo, akishaona tu anaweka mambo. Inamaanisha hapa ni yale maandalizi hafifu. Yaani yale maandalizi hafifu wakati wa kushiriki katika tendo la ndoa. Umeona hiki nacho ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo inabidi wewe unakijua, unakiepuka kwa sababu kitaenda kuleta madhara katika mahusiano yako na ndoa yako. Pointi nyingine anasema, pointi ya tatu, upendelea mikao ambayo anaipenda. Si unajua katika kwenye kile kitendo chenyewe utakuta kuna mikao mingi sana, kuna missionary position, kuna reverse cowgirl. Hii ni mikao ambayo mimi nimeizoea kuiongea nimeizoea kwa jina la Kiingereza. Kwa Kiswahili ndio hivyo. Mfano labda mwingine anapenda kifo cha mende, mwingine chumba mboga, mwingine yes, vitu kama hivi. Lakini sasa utakuta anapenda ile nani yake, style yake, ile style au mkao wake, kisha yani akishaweka ule, akishamaliza mambo yake, basi tena anakuwa hana haja na wewe tena ya kuweza kuendelea, kitu ambacho sio kizuri na ambacho hakina manufaa mazuri sana katika mahusiano, na upelekea mahusiano mengi mtu anakuwa na kinyongo moyoni. Unajua kuna watu wengi katika mahusiano mengi sana, watu wengi huwa hawaongei. Unaweza kukuta labda mwanamume au mwanamke haongei. Kuna shida imetokea haongei, amenyamaza tu, anahisi kama labda wewe asipokuambia Labda utajua, utakuja kuibadilisha na upo, alafu mwisho wa siku inakuwa ni shida zaidi. Kwa hiyo hapa tunakuja kukuta kinakuwa hivyo vitu ndo unaweza kugundua kwamba kitu hapa kuna ubinafsi kwenye tendo la ndoa. Okay, kwenye pointi nyingine hapa anasema aibu ya kuzungumzia tendo la ndoa. Kwa hiyo hii ni katika zile pointi zetu kubwa sana, hii ni pointi ya pili katika zile pointi zetu 10, hii pointi ya pili inasema aibu kuzungumzia kwenye tendo la ndoa. Na hapa anashangaa, anasema kwa nini watu wengi sana watu wapo kwenye mahusiano lakini mtu amemuoa mtu, mke na mke, mke na mume, lakini utakuta watu wanaoneana aibu. Yaani hawazungumzii kabisa. Kwa hiyo anashauri kwamba watu jamani, tuwe tunazungumzia. Na ukiinua kitabu hiki ndio utakuja kuona vitu vingi sana. Mimi hapa nimedokoa juu juu tu. Lazima tuwe tunaongelea hivi vitu. Haiwezekani mtu mmoja na mtu mwingine au mume na mke muwe mnaoneana aibu kwenye haya mambo. Sawa? Lazima muwe mnaongea. Pointi kubwa ya tatu anazungumzia hapa mambo yatakusaidia kuweka karibu na mwenzi wako. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo baada ya kuona kwamba kuna shida kidogo kwenye mahusiano yako, kwenye ndoa yako, kwa kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifanye na ili uvibadili ili muweze kuwa karibu tena, uweze kuwa karibu tena. Unajua mambo ya ndoa watu huwa wanaenda wanafikia kipindi wanazoeana. Kwa hiyo baada ya kuzoeana sasa inakuwa ni shida sana. Maana ukishazoeana mnachukuliana kama kaka na dada baada ya mume na mke. Kwa hiyo kuna hapa mambo ameshauri ambao haya ukiyafanya mnatakiwa kuyafanya ili jambo moja wapo anazungumzia kwamba familia iwe ndo kila kitu. Yaani ndoa iwe ndo kila kitu. Wewe unajua unaingia kwenye ndoa ili iweje. Kuna pointi zingine hapa zipo, sitoziingilia ndani sana. Tunatoka kwenye pointi yetu tena ya 4 ambayo ni pointi kubwa kabisa kwenye hii nani yetu. Anasema mwenzi wako awe rafiki yako. Na unajua kuna misemo mingi sana ambayo inazungumzia kwamba wale watu ambao waliooa rafiki zao wa karibu wanakuwa na maisha mazuri sana na wanakuwa na furaha nyingi sana kuliko mtu ambaye amemuoa mtu ambaye sio rafiki yake, mtu ambaye amekutana naye tu ni hivi na hivi. Kwa hiyo hapa anazungumzia kwamba mwenzi wako lazima, hata kama ndiyo mlikuwa sio marafiki, mlikuwa wapenzi, lakini inabidi utengeneze yale mazingira ya wewe na huyo rafiki na huyo mpenzi wako na mke wako muwe marafiki. Kwa nini? Kwa sababu marafiki hawezi kufichana vitu, lazima washirikiane kwenye changamoto. Mmoja akiwa na shida lazima mwingine amwambie. Na marafiki mara nyingi huwa wanapenda kufurahi pamoja. Rafiki mmoja hawezi taki kumuona mtu rafiki yake awe na huzuni, awe na huzuni yoyote ile. Okay, tunaingia kwenye pointi ya 5. Anasema tofauti zenu zikujenge, zisiwatofautishe. Kwa hiyo zile tofauti lazima ziwajenge, zisiwatofautishe. Unajua wanasema nyumba, yani kwenye wanasema kabati tu haliwezi kukaa bila glasi, haziwezi kukaa kwenye kabati bila kugongana. Huo ni msemo ambao mara nyingi sana unatumiwa katika jamii yetu. Maana yake haya mambo ukiwa kwenye ndoa lazima ukutane na kugombana, kwa sababu ya nini? Sisi binadamu. Kwa hiyo kila mtu ana uwezo wake tofauti wa kufikiria mambo na kuchakata mambo, sawa? Inawezekana ukawa na idea fulani labda ya biashara, mke wako akaangalia ile idea akaona hapana, hii this is not it. Yaani hii sio. Kwa akakushauri ukashangaa wewe, sisi wanaume ujue tuna zile gene kama za uking. Hatupendi kushauriwa. Yaani tunasema kitu hiki kiwe hivyo hivyo. Kwa hiyo pale kidogo lazima mgombane. Sawa? Kwa hiyo inabidi zile tofauti lazima ndio, japokuwa kila mtu ana mawazo tofauti, inabidi mkae pamoja afu muangalie tofauti wenu upoje. Pointi ya 6 anazungumzia mtetee mwenzi wako na kusimama naye. Tunajua sehemu nyingi sana kuna mambo mengi sana katika familia zetu yanatokea. Utakuta kama mume, dada yako, wifi yake, mke wako, mama yako, utakuta wanamharasi mkeo. Kwa hiyo unachotakiwa ni kusimama na mke wako. Kama yupo wrong, yes, unamrekebisha, lakini kama yupo right, hebu jaribu kumsikiliza na kuweza kuweka mazingira mazuri na usifanye kitu kingine tofauti na hiko. Pointi ya 7, ametoa hapa vitu gani ambavyo ameviona kwa upande wake yeye ambavyo vinachangia ndoa nyingi kuvunjika. Kwa hiyo hapa mtakuja kuziona hizi pointi, siwezi kuzizungumzia kwa sababu hizi ni pointi muhimu sana. Kwa hiyo inabidi muingie mnunue hiki kitabu ili muweze kuziona na kuzisoma na kuona mtazamo wake na kulingana na maisha yake ya kuweza kwa counsel watu, kwa kuwapa ushauri wa ndoa, ni vitu gani ambavyo amevitoa na kuvielezea na mpate ufumbuzi wa matatizo ambayo yanaweza kutokea katika mahusiano yenu. Pointi ya 7 ndoa, pointi ya 7 ndio ilikuwa sababu za ndoa kuvunjika. Ya 8 inasema kutaka kumbadilisha mtu kwa haraka. Yaani maana yake wewe unawezekana umeingia kwenye mahusiano ukakuta kuna mpenzi wako ana tabia fulani.
Hapa amezungumzia tu mfano labda zile tabia za uchafu. Kuna wengine wanakuwa na tabia za uchoyo, kuna yani unajua zile tabia, manake tumezaliwa kwenye mazingira tofauti. Kwa hiyo lazima tutakuwa tuna tabia tofauti. Kwa hapa ametoa ushauri jinsi gani ya kuweza usitegemee tu mtu atabadilika ndani ya siku moja. Hiko kitu hakiwezi kuwezekana. Sawa? Hakiwezi kuwezekana kwa sababu kama hiyo tabia amezaliwa nayo, ameikuta katika familia yao, ikamjenga ndani ya miaka 10, miaka 20, hawezi kubadilika ndani ya siku moja. Kwa hiyo inabidi umpe muda ili aweze kubadilika. Okay, tabia ya 8, tabia ya 9, epuka mazoea ya mazoea. Anasema uwe na mazoea ili kuepuka mahusiano yenu yasivunjike. Mazoea yafuatayo yanaweza kuharibu mahusiano yako ya mpenzi wako. Kwa hiyo hapa ameweka baadhi ya vitu ambavyo watu wengi sana huwa vinawaharibia mambo yao. Mfano, mtu unaweza kukuta anapenda kucheza video game kuliko na mahusiano yake. Ndio tunajua hivyo ni vitu ambavyo vina relax brain na nini, lakini ule kupenda sana kucheza video game mpaka hauna muda na mpenzi wako, that's not fair, na umfanyii vizuri huyo mpenzi wako. Wengine nimeshawahi kuona hii mfano, kuna dada mmoja ambaye tumekuwa naye mtaani, yeye alikuwa anapenda sana vigodoro. Alikuwa na mume wake ambao very humble jamaa, lakini dada anapenda vigodoro kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo ikasababisha mpaka ukawa ugomvi mkubwa sana na yule mume wake. Na yule jamaa alikuwa anampenda sana mke wake, anapenda sana familia yake, lakini mwanamke ni vigodoro mwanzo mwisho, yani umwambii kitu. Hawezi kukaa akapanga familia yao, yani yeye ni kuhangaika na vigodoro tu. Leo ataenda kumtunza sijui nani, kesho ataanza kumtunza, mpaka mwisho wa siku yule jamaa akawa anamwambia mke wake, sasa hapa tunaishi vipi? Maana hela zote ambazo tunaweza labda kuweka kwa ajili ya kujenga nyumba, kufungua biashara, kufanya kitu fulani, wewe unazichukua unaenda kumtunza mwenzi wako. Mwisho wa siku ile ndoa ilivunjika. Kwa hiyo katika hivi vitu hapa anaelezea jinsi gani hivi vitu vinaweza kusababisha na kuweza kuviepuka ili msiweze kuvunjika kwa hiyo ndoa. Sehemu ya 10 na ya mwisho nasema badili fikra katika mahusiano. Sawa? Hapa anazungumzia jinsi gani wanaume na hata wanawake, tunajua tujiwekee fikra zetu kwamba tubadilishe fikra. Hebu tuwe na ile hali ya kama mwanamume unajua majukumu yako. Guys, haya mambo tumezungumzia kwenye jandoni hapo, wale ambao wanataka kuangalia baadhi ya hivi vitu. Majukumu ya mwanamume, usikimbie majukumu yako. Kama mtu anaweza kusema, bwana maisha saizi ni magumu sana, ni siwezi kabisa. Je, mzee wako, wazee wetu wa zamani ambao walikuwa wana watoto 10, 15, 20, wao walikuwa wanakimbia majukumu yao? Walikuwa kama baba, walikuwepo na walikuwa wanalinda familia zao. Kwa hiyo unahitaji wewe kama mwanamume inabidi utunze familia yako. Anazungumzia hapa kwa jinsi gani watu ambao wangekuwa na uwezo wa kutunza familia zao, basi leo hii tusingekuwa na watoto wa mitaani. Watoto wa mitaani watu wanatelekeza familia zao, wanakimbia, wanafanya hiki na hiki, kwa which is not right. Kwa hiyo jamani, this is a very nice book kwa wale watu ambao walikuwa kwenye ndoa na mahusiano, hata wale ambao hawapo kwenye ndoa, ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa. Najua siku yote utaweza kuingia kwenye ndoa. Hiki kitabu ni kizuri sana kwa ajili yako. Ni kama nilivyoahidi, nitaweka contact za ndugu yangu huyu, kwa mtu yoyote atakayehitaji kupata hiki kitabu. Ni bei rahisi mno, bei rahisi mno. Yaani bei rahisi sana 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 sana. Bei rahisi sana ambayo ukiamua unaweza kukinunua kwa hiyo pesa ambayo ameitaja humu. Kitabu kizuri sana, ubinafsi katika tendo la ndoa. Utajifunza vitu vingi, utajifunza vitu ambavyo vitabadilisha fikra zako. Basi kwa sababu katika mambo ya ndoa na mahusiano inabidi kila siku tuwe tunajitahidi kujikumbusha, maana yake sometimes vitu vingi sana huwa tunavisahau. Okay guys, have a nice day na big up to my brother. This is the good work. Najua hiki ni kitabu cha kwanza, nahisi utaendelea kuandika vitabu vingine ili kuokoa ndoa zetu na katika mahusiano yetu.